Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana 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 katika Badiliko Kamili. Mimi naitwa Pastor Sam Gripper, mchungaji wa Total Transformation Ministry. Na leo nina furaha sana kukutana na wewe hapa katika YouTube channel yetu ya Total Transformation Ministry, na kwa dakika hizi chache nitakuwa nikizungumza kuhusiana na uamsho katikati ya ukinzani. Karibu sana kwa ajili ya Badiliko Kamili.
Badiliko Kamili.
Nasoma kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 11. Maandiko yanazungumza hivi: katika mwaka wa pili wa Dario mfalme, mwezi wa sita, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana lilimjia Zerubabel mwana wa Shaltieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa chake Hagai nabii kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatoka vichache. Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya mlima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itwacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Kabla sijazungumza kuhusiana na kitabu cha Hagai ambacho nimekisoma, naamini wengi wetu tunafahamu historia ya uhamisho wa Yuda kutolewa pale Yerusalemu na kupelekwa Babel, mahali ambapo walikaa muda usiopungua miaka 70. Na baada ya miaka 70 kufika, au ule wakati ambao Mungu aliamuru wakae kule ulipokuwa unakaribia, Mungu alimuinua mfalme mmoja wa Uajemi anaitwa Koreshi, na kwa neno lake akawapa ruhusa hawa watu waweze kurejea katika mji wao wa Yerusalemu ili waweze kwenda kujenga ule mji ambao ulikuwa umeharibiwa wakati wa uhamisho wao, lakini pia kwenda kujenga hekalu. Sasa nikiangalia maana nzima ya hekalu, hasa katika mtazamo wa Wayahudi jinsi walivyokuwa wanalitazama hekalu, sioni kama ni kitu kidogo sana. Ilikuwa ni mahali ambapo Mungu na watu wake wanakutana. Kilikuwa ni kitovu cha ibada. Kwa hiyo walipopewa ruhusa ya kurejea katika mji wao kwa ajili ya kwenda kulijenga hekalu, mimi nikiitazama naangalia kwamba walirejea au walikuwa wanapewa ruhusa ya kwenda kurejea katika viwango vya kiroho au katika ile ibada ya kweli ambayo kwa muda mrefu zaidi, muda usiopungua miaka 70, walikuwa wameipoteza ile ibada ya kweli. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa ya wao kurudi au kurejea katika vile viwango vya kiroho ambavyo Mungu alikusudia waweze kuwa navyo. Kitabu cha Ezra sura ya pili ukisoma ile inaanza kutaja kundi la kwanza ambalo lilianza kurudi pale Yerusalemu, na kurejea kwao au kurudi kwao kulikuwa kupo katika makundi mbalimbali, kama ambavyo pia kuhamishwa kwao kulikuwa kupo katika makundi hivyo hivyo. Kwa hiyo Ezra sura ya pili ina rekodi kundi la kwanza ambalo lilikuwa linaongozwa na jamaa anaitwa Zerubabel ambaye alikuwa ni kiongozi wao. Sasa anawatoa kule Babel na anawarejesha hapa Yerusalemu. Na kwa bahati mbaya sana naweza nikasema hivyo, walipofika pale Yerusalemu wakakuta kuna wenyeji wanaishi pale, kwa sababu ni muda mrefu umepita, miaka isiyopungua 70 mmeondoka kwenye mji na sasa mnarejea, lazima pale patakuwa pana watu wengine ambao wanaokupai hilo eneo. Kwa wanakutana na wale watu. Na sura ya 4 ya Ezra nataka nisome pale kinachotokea mara baada ya kukutana na hawa watu. Kinachotokea sura ya 4 ya Ezra kuanzia mstari wa 3 inatuonesha upinzani au ukinzani ambao hawa wenyeji walikuwa wanauleta dhidi ya hawa watu wa Yuda ambao walikuja kwa ajili ya kujenga hekalu na kujenga mji wao au kurejea katika mji wao, lakini zaidi sana kama nilivyozungumza ni kurejea katika ibada yao au katika maisha yao ya kiroho ambayo Mungu alikusudia waweze kuwa nayo. Kwa hiyo Ezra sura ya 4 mstari wa 3 mpaka 5 ina record huo upinzani au huo ukinzani. Maandiko yanazungumza hivi: lakini Zerubabel na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israel wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba. Ni kwa sababu hawa wenyeji walikuwa wanaleta upinzani kwamba hawa watu wa Yuda hawataki kujenga ile hekalu, au kama wanataka kujenga basi na wao pia wenyeji wawe sehemu ya huo ujenzi. Kwa hiyo sasa Zerubabel ndio anawajibu hao wenyeji, anawaambia kwamba ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israel nyumba kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Mstari wa 5, wakawaajiri washauri juu yao, ni washauri ambao walikuwa ni wataalamu wa sheria. Kwa hiyo hawa jamaa ili kudhoofisha ile kazi wakatumia hata misaada ya kisheria ili kuweza kudhoofisha ile kazi. Kwa anasema wakawaajiri washauri juu yao au counselors ili kuwapinga kusudi lao. Baadhi ya Biblia za Kiingereza zinatumia neno to frustrate their purpose, ili kuwapinga kusudi lao. Na kusudi hasa lilikuwa ni nini? Kusudi lilikuwa ni kurejea katika mji wao, lakini zaidi sana kujenga hekalu ambayo ilikuwa ni kitovu cha ibada. Kwa hiyo kusudi kubwa zaidi nikiangalia katika picha kubwa lilikuwa ni wao kurejea katika vile viwango vya kiroho au kurejea katika uamsho au kuamsha taifa kiroho ili liweze kutembea katika viwango ambavyo Mungu alikusudia aliweze kutembea. Na kwa bahati mbaya sana wakakutana na ukinzani. Na hivi ndivyo ambavyo pia huwa inakuwa kwetu. Ukinzani mwingi kama sio wote ambao huwa tunakutana nao huwa ni kwa sababu ya kusudi au kazi maalum ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Yaani unaweza ukapima ukubwa wa kazi ambayo Mungu amekupa au ukubwa wa kusudi lako kutokana na ukubwa wa ukinzani ambao umekuwa ukikutana nao. Kwa ukubwa wa ukinzani unaelezea juu ya ukubwa wa kazi ambayo upo nayo, kama ambavyo hawa jamaa pia walikutana na ukinzani pale ambapo walikuwa na kazi au kusudi la kurebuild the temple.
Badiliko kamili.
Sasa jambo la msingi ninalotaka kukufundisha na kukuonesha ni kwamba ukinzani wowote ambao adui anauleta kwako kwa sababu ya kusudi ulilonalo sio jambo la muhimu sana kuliko namna ambavyo wewe utaitikia kwa ukinzani huo. Ni muitikio ndio waga ni jambo la muhimu sana kuliko hata ule ukinzani, au ndio jambo kubwa sana kuliko hata ule ukinzani. Tumeshuhudia na hata mimi binafsi nimeona watu wengi wakiacha kuandika vitabu, wakiacha biashara, wakiacha mawazo yao makubwa waliokuwa nayo kwa sababu tu walikutana na ukinzani. Lakini ukipima au ukiangalia vizuri utagundua kwamba madhara ya kutokufanya yale ambayo walitakiwa kuyafanya yalikuwa ni makubwa sana kuliko ukubwa wa ukinzani ambao ulikuwa unawakumba au ulikuwa unawakuta. Kwa hiyo matatizo, ukinzani na mambo yote ambayo tunadhani kwamba waga yanatulimit kuwa watu fulani sio mambo makubwa sana kuliko namna ambavyo tuna react dhidi ya mambo hayo. Sasa kitu ambacho taifa la Israel hasa hao watu wa Yuda walikuwa wamekikosea ni namna ambavyo walireact dhidi ya ule ukinzani ambao walikutana nao kwa wale wenyeji waliokuwa na occupy mji wao wakati ambao wao walikuwa hawapo. Walipokutana na ule ukinzani, maandiko yanazungumza kwamba wakaacha kujenga hekalu, alafu kila mmoja akaelekea katika kufanya kazi zake binafsi. Watu wakaelekea katika biashara, watu wakaelekea katika kujenga nyumba zao binafsi na kuzipamba sana. Kwa hiyo wakawa wametolewa tayari kwenye focus, na ndio kitu ambacho adui huwa anakifanya. Tunakumbuka vizuri katika sura ya 4 ya Ezra mstari wa 3 mpaka wa 5, lengo hasa la hawa wapinzani lilikuwa ni kufrustrate the purpose, kuharibu lile lengo au lile kusudi la hawa jamaa kujenga lile hekalu. Kwa sasa adui huwa anafanya hivyo hata kwetu sisi pia, ili kufrustrate purpose au kuharibu lengo na lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwetu, huwa anaanza kutufanya sisi to shift focus yetu kutoka kwenye kusudi na kuanza kuangalia mambo ambayo kimsingi sio kusudi. Kwa hiyo tunatoka kuangalia vitu vile ambavyo ni vya msingi na tutaka kuvifanya, hata tunaanza kuangalia vitu ambavyo kimsingi sio vitu vya msingi. Lakini pili, Huwa anatufanya tu shift focus yetu katika kuiona picha kubwa na kuanza kung'ang'ania picha ndogo ndogo, kwa sababu tu tunatafuta uafadhali, kwa sababu katika picha kubwa kuna gharama za kuzilipa, na gharama hizo ni kukubali kukabiliana na ukinzani. Wakati mwingine nilikuwa nafundisha kitabu cha Ufunuo, hasa sura ya tatu, I mean sura ya pili na ya tatu, kuhusiana na ujumbe wa Yesu kwa makanisa saba. Akawa anawaambia kwamba mtakutana na ukinzani huu au mnakutana na ukinzani huu, lakini atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeshinda. Hii ina prove kwamba ukinzani huwa unakuja. Kinachotofautisha mshindi na asiye mshindi ni namna tunavyo react kwa huo ukinzani au upinzani ambao tunakutana nao. Washindi ni wale ambao walikutana na ukinzani na hawakukubali ukinzani au upinzani washinde. Wao wakawa ni washindi au wakaweza kuovercome huo ukinzani. Kwa adui anachokifanya huwaga anatuhamisha, anatufanya tusione a bigger picture, alafu anatupeleka kwenye picha ndogo, kwa sababu kila kusudi huwaga linakuja na picha kubwa ambayo Mungu ameiandaa au anataka wewe ufikie pale utakapolikamilisha hilo kusudi. Sasa adui ili akufanye wewe usitimize kusudi, anafanya usione ile picha kubwa, uanze kuona picha ndogo. Kila mtu mwenye malengo, kila mtu mwenye kusudi, kila mtu mwenye wazo fulani ambao Mungu ameweka ndani yake, kuna picha fulani kubwa anaiona. Ilikuwa hivyo pia hata kwa Abraham. Wakati Mungu anamuita katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, anamuita kwamba atoke kwenye nchi yake aende kwenye nchi ambayo Mungu atamuonesha. Mungu alimuonyesha a bigger picture, akamwambia kwamba utakuwa baba wa mataifa. Ndio ilikuwa picha kubwa sana. Kwa hiyo Abraham alitakiwa kufanya yote anayoyafanya, kukabiliana na matatizo yote na ukinzani wote, kwa sababu tu kuna picha kubwa ya kuwa baba wa mataifa aliyokuwa anaiona. Sasa taifa la amini watu wa Yuda ambao walikuwa wamerudi katika mji wa Yerusalemu, palikuwa pana picha kubwa ambayo Mungu anaiona juu ya uamsho wa taifa. Ndio picha ambayo Mungu alikuwa anaiona, uamsho wa taifa, kwamba hekalu likijengwa, ile spiritual status ya taifa itakuwa. Kwa hiyo uamsho utakuwepo katika taifa. Sasa adui anawatoa katika hiyo picha kubwa na kuwafanya wa shift katika hiyo picha kubwa ya ujenzi wa hekalu, hata kuanza kujenga biashara zao, kujenga nyumba zao na mambo yao mengine ambayo ni mambo binafsi sana. Lakini kitu kingine ambacho adui anakifanya au alikifanya kuwatoa wa jamaa katika kusudi ni kuwafanya washindwe kuviheshimu vipaumbele. Vipaumbele. Kila kusudi ambalo Mungu huwa anawapa watu huwa analiambatanisha na vipaumbele. Nini kianze kufanyika kwanza ili hilo kusudi liweze kutimia. Usipoheshimu vipaumbele au adui akifanikiwa kukufanya usiheshimu vipaumbele, ameshafanikiwa kukufanya usitimize au usiwe na nguvu ya kuliishi kusudi lako. Kipaumbele kikubwa kilikuwa ni ujenzi wa hekalu, lakini adui akawatoa kwenye hicho kipaumbele, wakaanza kujenga mambo yao mengine. Sasa kwetu sisi kipaumbele kikubwa sana ni ufalme. Kwa lolote ambalo nalifanya, nataka nilifanye kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa Mungu. Maandiko yanazungumza katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine mtazidishiwa. Okay. Kumbe yapo mengine, lakini kwanza ufalme wa Mungu unatakiwa uwekwe mbele, uwe wa kwanza na ndio uwe msingi wa hata haya mengine, kwa sababu mengine huwa yanazidishwa pale ambapo tumekaa katika kutimiza majukumu yetu katika ufalme. Sasa tatizo waga linaanza pale ambapo adui anatufanya tuachane na ufalme, tuanze kuyatafuta haya mengine. Kwa watu wa Yuda walipo shift their focus kutoka katika kutimiza kusudi na kuanza kufanya mambo ambayo ni nje ya kusudi, ndio Mungu sasa akawainua manabii wawili, Zakaria pamoja na Hagai. Hagai ambaye tumesoma maandiko yake hapa katika sura ya kwanza ya Hagai kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Akawainua hawa ili kupeleka ujumbe kwamba mmeiacha kazi ya Mungu alafu mmegeukia mambo yenu. Sasa Mungu anataka mrejee au mrudi katika kuifanya kazi ambayo iliwaleta hapa Yerusalemu. Kwa hiyo Hagai na Zakaria huwa wanajulikana kama manabii wa uamsho kwa sababu ndio waliyerejesha ile kazi au ile kasi na ile ari ya watu kurudi katika kuijenga nyumba ya Bwana ambayo waliiacha kwa sababu ya ukinzani. Katika sehemu ya mwisho ya somo langu nitakuwa nikizungumza juu ya mambo makubwa matatu ambayo hawa watu waliyafanya ili kurudi au kurejea katika uamsho, na ni mambo hayo pia ya msingi ambayo na wewe pia unaweza ukayafanya ili urejeshwe au urudi katika ile hamasa ya kwanza ambayo ulikuwa nayo wakati ambao Mungu amekupa maono, amekupa kusudi au amekupa ndoto fulani.
Ya kuifanya, lakini kwa sababu ya ukinzani ukaona kama hauwezi ukaifanya ndoto hiyo, kusudi hilo au wazo hilo. Sasa nitakwambia mambo makubwa matatu ambayo unaweza ukayafanya ili kurejeshwa au kurudi katika ile kasi ya kutimiza kusudi lako. Kaa na mimi.
Badiliko kamili. Total Transformation.
Sasa katika sehemu hii ya mwisho nataka nizungumze na wewe juu ya mambo makubwa matatu ambayo watu wa Yuda waliyafanya hata wakarejeshwa katika viwango vya uamsho kwa upya tena. Na ni mambo ambayo hata kwetu yanaweza akafanya kazi sana. Nafahamu kuna wakati Mungu anakupa kusudi au idea ya kitu fulani na unakuwa na spidi kubwa sana ya kukifanya, unakuwa na uamsho mkubwa sana na hata hamasa kubwa sana, lakini mara nyingine tukikutana na ukinzani, yale mambo yote yanaonekana kama yamelala, hamasa inakuwa imepotea, ile nguvu na ari vinakuwa vyote havipo. Lakini kwa mambo haya matatu naamini Mungu atakurejesha katika ile kasi ya kwanza. Jambo la kwanza ni swala zima la utii. Utii. Mungu huwa anatoa maelekezo na haya maelekezo hayawezi yakawa na matokeo isipokuwa yamesikiwa na kufanyiwa kazi. Ni maelekezo ya Mungu ndio huwa yanaamua uelekeo wa mtu na pia huwa yanaamua kasi ambayo mtu anatakiwa aende nayo katika huo uelekeo. Ukiwa na kasi pasipokuwa na uelekeo, pasipokujua wapi unatakiwa kuelekea, haiwezi ikawa inafaa sana. Na ukiwa na uelekeo pasipokuwa na maelekezo ya namna ya kufanya katika huo uelekeo, haiwezi pia ikawa na nguvu sana. Kwa hiyo Mungu anapotoa maelekezo huwa anaambatanisha maelekezo na uelekeo na kasi ambayo unatakiwa wewe uende nayo. Ukisoma habari za Hagai, wakati Mungu anamtumia Hagai kuzungumza na kina Zerubabel kuhusiana na taifa, ni wakati ambapo taifa limeiacha kazi ambayo Mungu alikuwa amewaitia kuifanya na wakageukia kazi zao zingine. Kwa hiyo pengine wao walidhani kwamba katika hali hiyo ya upinzani kuwa mkubwa sana na ile hamasa ya kwanza kupotea, Mungu anaweza pengine asizungumze. Lakini ninachofurahi ni kwamba Mungu katika hali hiyo hiyo ya kupoa aliweza kuzungumza, kama ambavyo katika hali yako hiyo hiyo ambayo unadhani kwamba hauna hamasa ya kwanza, hauna tena nguvu kama mara ya kwanza, yeye anaweza akazungumza. Kwa Mungu akazungumza na Hagai akamwambia, waambie kina Zerubabel kwamba wawarejeshe watu katika wajibu. Na ukisoma sasa ile sura ya kwanza ya Hagai mstari wa 14 utaona anasema, Bwana akaiamsha roho ya Zerubabel mwana wa Shaltieli liwali wa Yuda, na roho ya Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na roho zao mabaki ya watu, wakaenda wakafanya kazi katika nyumba ya Bwana wa majeshi Mungu wao. Uamsho wa roho zao ulitokea baada ya wao kuwa tayari kufanyia kazi maelekezo ambayo Hagai aliwapa, manake walikuwa tayari kuyatii. Lakini jambo la pili na la msingi sana ambalo litakusaidia na liwasaidia watu wa Yuda kurejea katika uamsho wa kwanza ni swala zima la kujua namna ya kuweka mambo ya kwanza yaendelee kuwa ya kwanza. Ukishindwa kujua namna ya kuweka mambo ya kwanza yaendelee kuwa ya kwanza, hautaweza kurudi katika ile hamasa ya kwanza ambayo Mungu alikusudia uweze kuwa nayo. Mara nyingine waga tukutana na ukinzani, tunadhani pengine kwamba huu haukuwa wakati wa Mungu wa mimi kufanya hiki na hiki na kile. Lakini sio kweli. Sio kila mara ukinzani huwa unakwambia au una prove kwamba huo sio wakati wa Mungu. Mara nyingine ukinzani huwa unakwambia kwamba huo ndio wakati unaofaa wa wewe kutengenezwa kuwa mshindi. Ukisoma sura ya kwanza ya Hagai mstari wa 2, anasema Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Sasa hawa watu walikuwa na kusudi na wakakutana na ukinzani, wakaachana na lile kusudi, wakageukia mambo mengine, na excuse yao kubwa ilikuwa ni kwamba huu sio wakati, pengine sio wakati wa mimi kuanzisha huduma, sio wakati wa mimi kuchukua hatua hii, sio wakati wa mimi kuanzisha biashara fulani. Ni kwa sababu amekutana na ukinzani ambao hakujua namna ya kurespond au kureact kwa ukinzani huo. Lakini sio kweli, sio kweli. Wakati ambao unasema kwamba huu sio wakati mimi kufanya hiki, adui yako anasema huu ndio wakati wa mimi kumzuia huyu mtu. Yaani hakuna siku ambayo wakati utakuruhusu kuwa vyovyote vile unavyotakiwa kuwa. Mara zote upinzani utakuwepo, mazingira yatasababisha ukinzani, watu watasababisha ukinzani, na kila kitu kitaonekana kama hakipo tayari kukuunga mkono kwa hatua zako. Pengine hawa watu wa Yuda walikuwa wanasubiria Mungu awape go ahead kwamba sasa mnaweza mkafanya mara baada ya ukinzani kuisha. Lakini sio mara zote Mungu huwa anakupa go ahead ya kufanya kitu baada ya ukinzani kuisha. Mara nyingi Mungu huwa anataka ufanye katikati ya ukinzani, kwa sababu kinachokutengeneza wewe uwe mshindi ni ukinzani. Ni hali za ukinzani, Ambazo zinamfanya mtu awe mshindi pale anapojua namna ya kurespond na kubehave na kureact kwa hali hizo. Kwa hiyo hii imepelekea mara nyingi sana hata katika malezi ya watoto tufeli kwa sehemu fulani sana. Wakati ambapo mzazi unasema kwamba pengine huu sio wakati wa mimi kumfundisha mwanangu moja mbili tatu, ulimwengu huwa unamfundisha. Kwa mtoto anaanza kujua vitu vikubwa kabla pengine hata wewe kuzungumza, kwa sababu wewe ulikuwa unasubiria wakati uyaweke mambo yawe sawa. Kuliko kusubiria mambo yakae kwenye oda nzuri, ni vizuri wewe uanze kuyaweka mambo katika oda nzuri. Kwa kama unadhani kwamba ulimwengu umekaa vibaya na unasubiria ulimwengu kuwashie taa za kijani za wewe kufanya jambo fulani, hilo jambo halitakuja kutokea. Wewe ingia katika nafasi yako, alafu washa zile taa za kijani na mambo yote yatakaa vizuri kabisa. Na jambo la mwisho kabisa ni lazima tujifunze kustep au kutoka kwenye comfort zones. Ndio kitu ambacho hawa jamaa pia kwa sehemu walikuwa wamefeli mpaka walipokuja kufanya mabadiliko tena. Walipoambiwa wajenge hekalu na wakakutana na ukinzani mkubwa, kila mmoja akaona kuliko kukutana na ukinzani bora nifanye kitu ambacho sitakutana na ukinzani. Kwa kila mmoja akaanza kujenga nyumba yake. Na ukweli ni kwamba katika kujenga nyumba zao binafsi hawakukutana kabisa na ukinzani, kwa sababu haikuwa picha kubwa ambayo Mungu anaiona. Picha kubwa ilikuwa ni kujenga hekalu, na ni kwenye kujenga hekalu tu ndio palikuwa pana ukinzani. Yaani kujenga nyumba zao, biashara zao na mambo yao hapakuwa kabisa na ukinzani. Kwa hiyo wakajihisi wapo comfortable kufanya mambo ambayo hayana ukinzani, wakidhani kwamba wapo salama. Lakini ukisoma hii Hagai ambayo tumeisoma kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11, utaona Hagai anawaambia kwamba Mungu anasema ameizuia hata mvua kwa sababu mmeiacha kazi yake na kugeukia mambo mengine. Mtafanya kazi, mtapata mshahara, lakini itakuwa ni sawa na mtu ambaye anaweka mshahara wake katika mifuko iliyotoboka, kwa sababu mmeiacha kazi yake na kukimbilia maeneo ambayo mnadhani kwamba mtakuwa comfortable zaidi. Na kimsingi hapakuwa na comfort katika maeneo yale ambayo walikuwa wamekimbilia zaidi sana. Mungu akatamka upungufu, akatamka laana, akatamka kuzuiwa baraka katika maeneo yale ambayo walikuwa wamekimbilia, kwa sababu hayakuwa maeneo yaliyobeba baraka zao. Na kuombea siku ya leo, kama kuna lolote ambalo Mungu amekuitia kulifanya, usiache kulifanya, regardless unakutana na ukinzani kiasi gani, regardless mazingira yanakuambia nini au watu wanakuambia nini, lifanye, kwa sababu hilo limebeba baraka zako. Usije ukatafuta substitution, ukatafuta kitu cha chini yake zaidi, kwa sababu kile cha juu kina ukinzani mkubwa. Na kuombea leo Mungu akupe ujasiri wa kuyafanya yote, hata yale makubwa na yenye ukinzani mkubwa, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Pastor Sam Gripper wa Total Transformation Ministry. Asante sana kwa kuungana na mimi katika dakika hizi chache za Badiliko Kamili. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu na kufollow account zetu zote za Instagram, Facebook pamoja na hii ya YouTube. Umebarikiwa sana.